Habari mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa ni makao makuu ya Yanga, Dar es Salaam Yanga Africa, ambapo kubwa zaidi ambalo tunalizungumzia leo ni kuhusiana na mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya wenyeji Yanga dhidi ya Simba ambao utachezwa Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na kubwa zaidi ambalo tumeleta hapa ni kuzungumza na wazee wetu ama wazee wa Yanga ambao nini ambacho wanakizungumza ama wanaona kuelekea mchezo huu wa dabi. Mimi uko nami Daudi Libata, lakini pia yupo Lipasa na Omar Mdose kwenye nyuma ya kamera, lakini pia na Lauren. Twende pamoja kwenda kusikiza kile ambacho wanaweza kukizungumza kuhusiana na mchezo huu. Habari Mdose.
Nzuri nzuri, habari za kwako bwana.
Namshukuru Mungu. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Shabani Omari Mgonja, ni mratibu wa matawi mkoa wa Dar es Salaam, matawi ya Yanga.
Kuelekea mchezo wa Jumamosi, nini ambacho unazungumza kuhusiana na mechi?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tulikuwa tunasema miezi, mawiki, sasa hivi tunasema siku, bado siku mbili tatu tuende kwenye dabi yetu ya Yanga na Simba. Tunachosema kwamba sisi kama Yanga Afrika tumejipanga vizuri na tuko tayari kwa mapambano, tuko tayari kwa mechi hiyo, na maandalizi yote kama wanavyotuambia viongozi wetu yako vizuri. Kwa upande wetu sisi kama wanachama, viongozi wa matawi, wazee, tuwashukuru viongozi kwamba mechi hii wamekabidhi kwa wazee. Ni jambo zuri la kuwaheshimu wazee wetu. Lakini mmoja ambayo tumekubaliana ni kwamba hakutakuwa na vazi maalum la mechi hiyo kama tulivyokuwa tunaona Pacome, sijui nani, Baka. Hii mechi ni ya wazee. Tumeambia wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga wavae wanavyoweza, twende uwanjani tukaheshimishe klabu yetu.
Kwa nini mmeona msimu hakuna vazi kama ambavyo mmekuwa mmefanya kwenye baadhi ya mechi?
Wazee tunajua wazee ni watu wa heshima sana. Kwa wazee Pacome alikuwa anaweka bridge, Baka alikuwa anavaa msuli. Lakini wazee tumewambia wazee wavae kiheshima wanavyoweza. Na wanachama wetu tumewambia kila mtu avae nguo yake kiheshima anavyoweza, twende tukashangilie ushindi wetu uwanja wa Taifa Jumamosi.
Mechi inaonekana Yanga ndio ina nafasi kubwa sana kushinda kutokana na matokeo yake ya hivi karibuni, lakini pia hata mechi ya mwisho ambayo mlikutana na watani wenu Novemba 5 mliposhinda mabao 5-1. Hii kwenu inamiongezea nini hasa kuelekea hii mechi ambayo huenda ikawa ikatoa tafsiri pia ya ubingwa licha kwamba bado kuna mechi 7 mpaka 6 ambazo zimesalia?
Kwanza kwetu kama Yanga hatutaki kusema kwamba tuna nafasi kubwa ya kushinda. Tumewaambia viongozi wetu, tumewaambia wachezaji wetu, tumewaambia wanachama wetu kwamba twende tukacheze na Simba tukimheshimu Simba kwamba Simba ni timu kubwa, ni timu yenye uwezo kama sisi, ni timu iliyojipanga kama sisi. Kwa hiyo hatutaki kusema kwamba Simba tutawafunga, hapana. Tunasema tunakwenda kupambana na Simba kwa sababu dabi ina taratibu zake. Kwa hiyo tunakwenda kuwaheshimu Simba. Tunakwenda tukiwaheshimu Simba, lakini tukiamini kwamba Simba ni klabu kubwa. Kwa hiyo hatutaki kusema kwamba sisi tutakwenda kushinda, hapana. Tusiwaaminishe wanachama wetu hivyo, tuwaambie wanachama wetu kwamba twendeni kwa wingi, tukasapoti timu yetu, tumejipanga vizuri kupata ushindi.
Asante sana, nitarudi pia kwako. Lakini pia niko na mzee wangu mwingine ambaye anaweza kujitambulisha kwa majina yake na kuzungumza nini ambacho anakiona kuelekea hii dabi. Karibu sana mzee wangu.
Asante sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mohamed Msumi,
Ndio. Mechi.
mshauri wa baraza la wazee wa Yanga.
Okay. Zungumza kwa mashabiki, wanachama ama kwa wazee ambao wanaangalia hii mechi na mmepewa heshima yenu kama wazee. Nini ambacho nakizungumza katika hii mechi yenu?
Kwanza ni ushukuru uongozi wa Yanga kiongozwa na Engineer Hersi pamoja na kamati yake ya utendaji. Pili, nitoe wito kwa wanachama wa Yanga na wapenzi. Mchezo wa mpira siku zote matokeo yanapatikana uwanjani, si vinginevyo. Asiende mtu na matokeo yake mfukoni. Lakini ungane na mratibu kama Chongelea. Simba ni timu kubwa kama Yanga, ila tunawazidi kwa uasisi kwamba Yanga ni mkubwa kwa kuzaliwa, wale ni wadogo, lakini pia ni wao ni wakubwa. Ikumbuke wote tulikuwa tunashiriki katika mashindano ya klabu bingwa na wote tumesha robo finali. Huyo ni timu kubwa kama timu nyingine. Kumbuka Afrika ina nchi 54, lakini Tanzania pekee iliotoa vilabu viwili. Kwa maana hiyo basi ile ni klabu kubwa kama sisi. Lakini cha msingi siku zote mtu anapofanya kazi anategemea apate mshahara, na aniyokula lengo lake kushiba. Kwa hiyo dhamira yetu sisi wazee, uongozi wa Yanga, wanachama na wapenzi ni kupata ushindi.
Hii mechi ni nyie ndio wenyeji, lakini inavyozungumzwa ni kwamba kama mmeingiwa na kiubaridi hivi, nini ambacho nakiona?
Hatuingiwi na kiubaridi. Kwa bahati nzuri Yanga si watu wa kujigamba na watu wa vitambo. Sisi ni watu wa vitendo, na vitendo vya mpira vinapatikana uwanjani. Kwa sababu sisi tutaongea, lakini anayejua uzuri wa timu na imara ya timu ni kocha na wachezaji wake. Yeye anajua wameamka vipi, yatanga vipi. Jukumu letu sisi ni kujaza uwanja.
Kwa sababu haya hizo propaganda nyingi zinatokea kutaka kututoa mchezoni watu wa Yanga wasende mpirani. Mimi niwaombe tu mashabiki wa Yanga tukajaze uwanja. Tuamini kwamba uongozi wetu makini, benchi la ufundi makini, tuna wachezaji wana vipaji. Lakini hatima ya mwisho dakika 90 itatoa nani mshindi.
Timu zote mbili umeziangalia kwa maana ya Simba na nyie wenyewe kwa jinsi ambavyo mnacheza. Unahisi dabi hii inaweza kuamuliwa na maeneo gani hasa kwa jinsi ambavyo timu zote mbili zinacheza?
Uzuri mimi nataka kuongelea timu yangu ya Yanga, Simba. Timu ya Yanga yoyote anaamua matokeo. Kwa sababu Yanga haina mfungaji maalum. Beki anafunga, forward anafunga, kiungo anafunga, kasoro kipa tu. Lakini hata siku na Diarra atapata nafasi pia atafunga. Kwa hiyo sisi yetu kubwa ni kujaza uwanja. Matokeo yote tutakapokea sisi. Lakini nani atakayefunga, nani atakayeanza, hilo jukumu la kocha na wachezaji wake.
Turudi kwenye Pacome, hivi karibuni amekuwa amekosekana, lakini pia kuna doubt ya kwamba anaweza pia siwepo. Kwako pia unaweza kuzungumziaje pengo lake kwa mechi ambazo jinsi ambavyo mnacheza licha kwamba mmekuwa mnashinda?
Yanga haina pengo, nataka nikwambie. Anayevaa jezi ya Yanga anafanya kazi ya Yanga. Sio Pacome tu. Mbona mzungumzio wengine kwa alikuwepo ya Watola Kwasi akuwepo. Sawa, Khalid Aucho akuwepo. Kuna pengo lilitokea. Kwa hiyo atakayempanga mwalimu, atakayempa majukumu atafanya kazi ya Yanga. Kwa sababu wale wote ni timu moja. Ila utaratibu uwanjani timu ni wachezaji 11. Sasa kama tuna kikosi cha watu 28, yoyote yule mwalimu atakayempa nafasi atafanya kazi ya Yanga. Sisi wazee wa Yanga, wanachama wa Yanga, viongozi wa Yanga kuanzia ngazi ya mkoa mpaka kwenye matawi, jukumu letu ni kwenda kujaza uwanja. Haya mengine ya utawala tunaacha benchi la ufundi.
Nitarudi kwa karibu mzee wangu, na wewe pia unaweza kujitambulisha na kuzungumzia maandalizi ya mchezo kwa ujumla na jinsi ambavyo kikosi chenu mnakiona msimu huu kuelekea mechi yenu ya watani wa jadi Simba.
Nashukuru kwa jina, naitwa Jumanne Mohamed Mwammenywa, ni mwenyekiti wa tawi la Dunga Msisiri na ni mjumbe katika baraza la wazee.
Wanasema mechi ya Yanga na Simba, Yanga waga of course inakuwa na rekodi nzuri inapocheza siku ya Jumamosi, kwa sababu hata ukiangalia kirekodi ni kwamba tangu zimeanza kukutana mwaka 1965 Yanga inaonekana inafanya vizuri sana siku ya Jumamosi, kwa maana mchezo 60 wamecheza, Yanga imeshinda 25, wamefungwa 16 na sare 19. Hii inaweza kuakisi vipi kuelekea mchezo wa Jumamosi?
Kwa hilo kwanza naomba nianzie kwamba naanza kutoa heshima ya waliotupa si wazee, na hasa kwa kuanzia chini mbele ya kiongozi wetu hapa wa mkoa. Katika mchezo wa Jumamosi sisi kikubwa tulichokifanya, tunaamini kwamba tulivyojiandaa na Mungu atusaidie, iwe Jumamosi iwe Jumapili, lakini tunajua jinsi wananchi wote, viongozi wote tunaotaka kwenda kuipigania hiyo siku. Katika mpira haina special kwamba siku ya Jumamosi ati lazima sisi tushinde au wao washinde, hapana.
Nimesemea kwa maana ya rekodi zinaonyesha hivyo, kwa sababu hata ukiangalia katika mechi ambazo zinachezwa za Jumapili, Simba pia inaonekana ndio inafanya vizuri. Ndio maana nika reflect hicho ambacho kinatokea kutokana na rekodi zenu. Simba inafanya vizuri inapocheza Jumapili, Yanga Jumamosi, na mechi ni Jumamosi.
Sasa kama tunakwenda kwenye rekodi, na sisi tutaomba Mungu vile vile, kwa sababu tunacheza Jumamosi, wazee tunafanya mambo yetu, tunasoma dua na uongozi wetu ili Jumamosi tuiendeleze ile rekodi yetu. Tunamuomba Mungu hapa.
Hivi ishawahi kutokea kwamba siku kuna mechi ambayo mmecheza hamjaomba dua yoyote, na nini ambacho labda kilitokea? Mshawahi kutokea hivyo?
Hilo swala la dua tunalisemea, lakini kwa kweli kila mmoja ana imani yake ndani ya nafsi yake. Umenielewa? Iwe kuomba kufanya nini, lakini jinsi tulivyo tunajua kila mwenye imani anavyokwenda vitani anajua anakwenda vipi. Huwezi kuamka tu kwamba unakwenda bila kumuomba Mungu kwanza. Kwanza tunamtanguliza Mungu, matokeo yanayokuwa mbele ndio Mwenyezi Mungu anatufungulia.
Kwako matokeo una predict vipi? Unatabiri vipi matokeo yanaweza kuwa yakamalizika?
Mimi kwa kusema ukweli, ni sawasawa mtu unaambiwa unakwenda kupigana, lakini lile lililokuwa moyoni kwanza nataka kusema naenda kushinda, kwa sababu huwezi kusema naenda kupigana, naenda kupigwa, hapana. Kwa hiyo tunaliombea tunavyokwenda huko, tunaenda kutafuta ushindi na Mwenyezi Mungu.
Nirudi kwa mwenyekiti wa mkoa. Yamezungumzwa mengi na wote mnaonekana kama bado mechi inaonekana iko 50-50.
Kwako unazungumziaje? Kwa sababu inaonekana kama ni tofauti na mwanzo ambayo ilikuwa anazungumza kwamba Yanga ina nafasi kubwa ya kushinda, nafasi kubwa ya kushinda, lakini nyinyi mnaonekana bado kama mechi bado mmeibalance. Karibu.
Yaani kwanza tuna nafasi kubwa ya kushinda, ni kweli tuna nafasi ya kushinda na wao pia wana nafasi ya kushinda. Yaani sisi tuna nafasi ya kushinda lakini wao wana nafasi ya kushinda. Lakini nikija kwa hili la dua, kwanza nianzie hapo. Yanga tuna taratibu zetu. Tumegawana majukumu. Hii mechi imeambiwa ni ya wazee. Tumewapa majukumu wazee. Si kama mkoa tumewapa majukumu wazee. Kwamba wazee kazi yao kubwa, tumewaambia kila mwenye imani yake aende kaombe. Kama wewe una imani ya Uislamu nenda msikitini kaombe. Kama una imani ya Kristo nenda kanisani kaombe. Kama wewe huamini Mungu unaamini mizimu nenda mizimuni ukaombe. Yaani kile unachokiona kwamba ukikifanya Yanga kitapata ushindi, kakifanye. Yaani unachoona ukifanya Yanga itapata ushindi wewe kafanye. Kwa watu angalii kwamba ni imani gani. Ally Kamwe alikuwa na usemi wake anasema kama unaamini ukifanya kitu Yanga itashinda wewe kafanye. Na sisi tumewaambia watu wetu wazee, kama mnaamini kwamba hiki ukikifanya Yanga itapata ushindi Jumamosi kafanye. Kamuombe Mungu, kaombe mzimu wako, kaombe kanisani, kaombe msikitini, tunataka Yanga ishinde. Lakini tukija kwenye mechi kwamba kwa sisi tunajiamini. Yaani Yanga tumejiamini. Tunasema kwamba kila mtu ana nafasi ya kushinda, lakini sisi kama Yanga tunaamini kwamba sisi ni wabora kuliko wao. Kuna kauli ameizungumza msemaji wao, sitaki kuingia sana kwa wasemaji wa vilabu hivi, kwamba Yanga ikifungwa chini ya goli 4 anajiuzulu. Yaani Simba isipopata ushindi wa goli 4 anajiuzulu. Tunawaambia Ahmed Ally, imani yetu hii ndio mechi atakayeachia Simba.
Kwa maana ipi?
Si amesema wasipopata magoli 4 anajiuzulu. Na sisi tunasema sasa ndio mechi ya kumfukuzisha kazi ya Ahmed Ally. Hii mechi ya Jumamosi. Tumejipanga vizuri, tunaamini kwamba kikosi chetu ni bora, tunaamini wanachama ni bora, tunaamini viongozi wako vizuri, kwa tunaamini kwamba Mungu atakuwa na sisi tuwafunga Simba Jumamosi.
Kama yeye ambavyo naye anahisi ana Mungu anaweza kutimiza hilo na nini. Kwa nini waga mechi za wazee mnapewaga kwenye mechi za Simba na Yanga tu?
Hapana, hapana. Yaani mechi zote ni za wanayanga. Safari Yanga amekuja na mfumo kwamba tunakuwa na mtu ambaye tunamkabidhi mechi. Tulianza na Yao Yao, tukaja Pacome, tumekuja Baka, Aziz Ki, leo tumekuja wazee. Itakuja siku nyingine watapewa mwingine. Yaani hii ni utaratibu ambao Yanga ameuanzisha kwamba tuwaheshimishe watu. Na tumeona inatulipa. Kwa hiyo wamepewa wazee. Kwa hiyo itakuja nyingine watapewa wengine kulingana na jinsi uongozi utakavyokuwa umepanga.
Nini ambacho sasa unaahidi mashabiki kwa sababu tayari wanaonekana wanakata tiketi kwa ajili ya mchezo huo, na wale ambao pia hawajakata, nini ambacho unaweza kuambia kwa sasa?
Mashabiki wapenzi na wanachama wa Yanga tunawaambia kwamba tumejipanga vizuri, waendelee kukata tiketi zao kwa ajili ya mechi ya Jumamosi. Tumejipanga vizuri kama wanachama, kama mashabiki, kama viongozi wa matawi kwamba tuendeni uwanja wa Benjamin Mkapa tukaiheshimishe Yanga.
Mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, hawa ni baadhi ya wazee wa klabu ya Yanga ambao leo tulikuwa tunazungumza nao kuhusiana na mchezo wao ujao ambao utakuwa ni wa watani dhidi ya Simba ambao utapigwa Jumamosi ya Aprili 20 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kabla sijamaliza, mzee wangu, labda unaweza kubashiri nani ambaye anaweza kuamua mechi hiyo kwa upande wako?
Mimi kwanza nataka nifafanue jambo moja ambalo wewe uliuliza kuhusu neno dua. Kwa binadamu yote iliyokamilika, jukumu la kwanza ni kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi hatukujiumba. Unaona eh? Kwa Muislamu lazima atapiga bismillah hata kama atakakula. Hali kadhalika hata kukuta ametulia anamuomba Mungu kwanza kwamba hii riziki inayokula hii yeye ni Mungu alinijalia. Yeye ndio niumba mimi. Ndio maana neno dua. Na neno dua Mungu anasikia lugha zote. Sio Kiarabu tu, sio Kilatini, kwa lugha yoyote tuombe Mungu, Mungu atawasikia. Kwa hiyo binadamu jukumu letu kubwa kwanza ni kumwomba Mwenyezi Mungu anaotupa uhai na pumzi. Inawezekana leo tunaongea ingie Jumamosi tusifike. Sawa eh? Kwa hiyo ndio maana unapolala unatakiwa muombe Mungu, na ukiamka asubuhi kwanza unatakiwa umshukuru, alafu muombe Mungu kwa yale mengine unayoendea. Hii ndio tafasiri ni fupi dua. Ukiniambia nani kazi ya utabiri alishamaliza marehemu Yahya Hussein. Sawa. Kwani hivi nani asiyojua katika Afrika kwamba Yanga timu bora? Tunakamilisha utaratibu. Tumeingia kwenye ligi timu 16, ni mechi 30. Tunajua kuna mechi 28. Ili zitimie 30 kuna 2 na Simba. Tulianza ya kwanza, hii tunamalizia. Na ndio maana na wapenzi, wanachama, mashabiki wanakata tiketi, tunaenda kuhitimisha Jumamosi ili tuwe mabingwa. Ile ndio taa na mwelekeo. Umeelewa eh? Cha msingi tu wale waamuzi uwanjani Wafate kanuni za sheria 17. Wasiende kutaka kumbeba mtu. Yanga sisi tunapokea matokeo yote. Lakini kumbuka hawa washangoa viti uwanja mzima. Sasa serikali inagharamia kwa gharama kubwa. Uwanja unachukua watu 60,000. Jeshi la polisi itaita watu wangapi pale? Ina maana wakiwata askari 10,000 ina maana itakuwa tayari ushatumia, utalalamika uwanja wote umejaa maaskari. Kwa hiyo kila unakwenda uwanjani awe mtunza wa rasilimali zile. Serikali wanaziandaa kwa gharama kubwa kwa ajili yetu, na vinajengwa viwanja vikubwa Tanzania kwa ajili ya Yanga na Simba, si timu nyingine. Maana anapokwenda Yanga popote uwanja utajaa, anapoenda Simba uwanja utajaa.
Labda nikimalizia swali la mwisho, dabi gani ambayo umeishuhudia na ilikuumiza kwa kipindi chote ambacho umeweza kuzifuatilia hizi timu mbili?
Dabi nimewe katika maisha yangu yote ya mwaka 77.
Ila Kibadeni.
Na nilisema iko siku na mimi nitakaa kwenye meza kubwa au mimi nitakufa nao.
Nini ambacho
Toka 84 mimi nacheza kwenye meza kuu ya Yanga, washeka mpira kwa pani wale. Dakika 45, dakika 45 timu ikurudi, akatoka toa Hamidu anakuja kumwaga Sure Boy.
walikimbia?
Eh bwana wenzangu washakimbia. Kwa hiyo wale wanatujua, hakuna kwamba Yanga anakwenda mnyonge.
Sababu ilikuwa ni nini hasa? Sababu
Sio shaona ukirudi utakutana na mvua masika. Umeona bwana, kwa sababu manyunyu unaweza ukakinga kwa mkono, sio kama hii ya masika. Tolowana mwili mzima
ilikuwa ni kwenye ligi ama mashindano gani?
kwenye ligi hii. Sawa bwana. Sasa kwa sio kama tunasema hivi kwamba sisi wanyonge, sisi wanyonge, hapana. Sisi tunasumbuliwa na vitu viwili kwenye klabu hii: ustaarabu na ukarimu. Mstaarabu yoyote hata mwanae humuita baba, sio yeye kamzaa, hapana. Ule ni ustaarabu, naye ajisikie. Ndio wale.
Dabi hiyo ilikuumiza kwa maana ya hat-trick tu ya Kibadeni ambayo mpaka leo haijavunjwa ama nini kilikuwa nyuma ya pazia?
Sio hakika. Hapana, sio hakika. Kwanza Yanga ilikuwa na mgawanyiko. Sawa? Ndio chanzo cha kuzola Pan Afrika. Yanga ilikuwa ina mgawanyiko. Lakini Yanga inaposimama siku zote wale wenyewe wanajua hawana nafasi. Na kuthibitisha hayo, tuthibitisha Jumamosi kwamba sisi ni klabu kubwa yenye viongozi makini. Ambao shida ya Yanga sasa ni mbili tu. Mpira unachezwa, bado kingine tunataka Yanga isimame kwa miguu yake. Na dalili mnaona. Leo hii nendeni Simba kama mtapata nafasi hata kuongelea. Lakini Yanga hadi tuna vingi ambavyo vinakuja.
Lakini mzee wangu ukisema kwamba labda ni dabi ambayo ilikuumiza zaidi, lakini ukiangalia hapo unasema kwamba ni nyinyi wenyewe mlikuwa mmejigawa, sio kwamba labda mlihujumiwa na watu wengine.
Naomba nirudi nisema hivi, Yanga ilikuwa na mgawanyiko mwaka 75. Ina maana pale ilikuwa tunaunga timu, haijakuwa timu kamilika. Maana sifa ya kwanza uwe na uongozi uliokamilika, uwe na timu imara, benchi imara, wanachama wako pamoja. Sasa leo Yanga umuunganiko vipande hivi vinne hivi upo. Tuna uongozi imara utimia. Sawa? Wanachama wako kitu kimoja. Timu kama timu, wachezaji tuna timu bora, sawa? Tuna benchi la ufundi bora. Ndio utakuta kila siku hizi za mwezi Yanga atakuwa anachukua tu. Kwa sababu kwanza Yanga imewekwa katika misingi iliyokuwa sahihi. Na ndio ni imani yetu. Na kwa kila mwana Yanga tunakwenda kufanya vizuri Jumamosi.
Asante. Mzee wangu labda nikuulize swali la mwisho. Yanga ya Nabi na Gamondi, kipi ambacho unakiona tofauti yao?
Sisi kwa matokeo yalipo, kwa hatuwezi kusema tunajiona hatuna tofauti yoyote. Yanga ni Yanga, tunakwenda mbele. Wakati wa Nabi tulifurahi na Wagamondi sasa hivi tunafurahi. Kikubwa kwa dhamana tuliopewa wazee, tunawaomba wananchi wote tukate tiketi, twende tukajaze uwanja na matokeo yake tuone pale furaha yetu inakwenda wapi.
Asante. Labda ndugu mwenyekiti, labda ukamilishe nini ambacho sasa ambacho cha mwisho ungeweza kushare ama kuna nini na mashabiki, kwa maana sasa mshazungumza mengi na mnaonekana pia ni mechi ambayo mmechukulia pia kwa serious mkubwa. Neno la mwisho kwako.
Neno la mwisho ni waombe mashabiki, wapenzi na wanachama wa Young Africans kwamba yanazungumzwa mengi. Yanazungumzwa mengi na waandishi wa habari, wachambuzi, hasa wachambuzi wa michezo. Sisi tuondoke na kauli moja kwamba tunakwenda kuheshimisha klabu yetu Jumamosi.
Basi mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, hayo yalikuwa ni mahojiano machache kati ya mengi ambayo umeweza kusikia kupitia wazee wetu wa Yanga ambao wameweza kuzungumzia kuelekea mechi yao ya watani wa jadi kati ya Yanga na Simba itakayopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Jumamosi Aprili 21.
Basi mpaka kufikia hapo hatuna la ziada. Ulikuwa nami Daudi Libati ambaye nilikuwa naongoza mahojiano, lakini pia nyuma ya kamera alikuwa Mwalimu Dose Olipas na Aurel. Basi nikutakie utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea. Asante.